Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amepiga marufuku kwa maofisa ardhi kutoa ofa katika umiliki viwanja kuanzia sasa, na wale waliopata ndio mwisho. Akizungumza na wananchi wa wilaya Handeni mkoani Tanga Jumanne Oktoba 22 wakati wa ziara yake wilayani hapa, Waziri Lukuvi amesema kuwa kwa sasa hakuna ofa yote itakayotolewa na serikali.
Mimi nimepiga marufuku watendaji wangu wote wa ardhi wasiendelee kutoa ofa za umilikishaji, watoe hati. Kwa hiyo kila mtu anayepata ardhi ya kumiliki leo apate hati moja kwa moja, sio ofa. Na wale wenye ofa za zamani wasinyang'anywe, ila nataka wabadilishiwe, wapewe hati, kwa sababu hizo ofa ndio zimeleta matatizo. Maafisa ardhi wamezidhurumisha sana kwa maskini. Kwa hiyo kwa sasa serikali inatoa hati moja kwa moja. Utakapopata kiwanja utapewa invoice, ukilipia unapewa hati, sio ile ofa ya karatasi moja. Hizo tumezikataa, hazitolewi. Wale walio nazo ambazo hazijaisha muda waende kwa maafisa ardhi, na ningependa watu wote wenye ofa huko ambao wanazo mpaka mwisho wa mwaka huu wawe wameshabadilishiwa, wapewe hati.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amesema wilaya hiyo imeshaanza urasimishaji wa viwanja ili kupunguza migogoro, ambapo viwanja zaidi ya 8,000 vimepimwa.
Sasa sisi kama wilaya, kuanzia ofisi za shule za msingi na sekondari na taasisi zote za serikali, hata ofisi yenyewe ya mkuu wa wilaya tumeanza kurasimisha sasa, ili ofisi hizi ziweze kupata nyaraka rasmi za umiliki wa ardhi. Tumeanza kurasimisha hapa wilaya nzima, halmashauri ya mji na wilaya, na tumefikia karibia viwanja 8,400 hivi ambao tayari imeweza kurasimisha ili wananchi waweze kupata hati zao na waweze kumiliki nyaraka zao kwa ajili ya kumbukumbu ya kumiliki ardhi ambayo ni ya kwao.
Aidha, wananchi wa wilaya Handeni wamempongeza Waziri Lukuvi kwa kukubali kuanzisha baraza la ardhi Handeni, kwani walikuwa wakitumia gharama kubwa kwenda katika wilaya ya Korogwe.
Nashukuru sana ndugu waziri wa ardhi
Sasa hao waliomuuzia full council watasema hiyo ardhi waliipata wapi kabla ya wao halmashauri hawajaipima?
kwa kutusogezea huduma ya baraza la ardhi na nyumba, kwa sababu tulikuwa tunafuata kwa mbali kwa gharama kubwa sana, ambapo ni kwa siku unaweza ukatumia 50,000.
Watasema waliipata kwa nani? Maana kila ardhi ina historia yake. Unajua zamani koo zetu ndio zilikuwa na ardhi.
Tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana kwenda Korogwe kufuata mashauri yetu kwenye ofisi kule ya Baraza la Ardhi.
Kutoka huko alikotafutani aje
Lakini tunashukuru kwa kutuletea hapa kwamba lianzishwe Baraza la Ardhi hapa, watafutwe wazee wa kuongelea Baraza la Ardhi.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Hussein Hassan Mnyinyi, ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Asi.
Pia Waziri Lukuvi amewaagiza viongozi wote wa mikoa, wilaya na ngazi za chini kutatua migogoro yote ya ardhi na mipaka baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Asmani wa MCL Digital.
huyo anastahili fidia, tutampa hela yake. Wewe ulijua kwamba una
Subscribe MCL Digital.